Jumanne nakwenda kutambulisha mchezaji mwingine ambaye huyo sasa atakuwa ni mchezaji wa kigeni na anawasili nchini muda si mrefu, na Jumanne itakuwa ni siku yake maalum ya kumtambulisha. Ni mchezaji ambaye atawaduaza mashabiki wengi wa mpira na ni mchezaji ambaye atawafanya mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo huyo atawafurahisha. Ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa katika nchi anayotoka, ana profile kubwa katika timu ya taifa anayochezea, lakini kama haitoshi anatoka kwenye nchi kubwa ya kisoka na imekuwa ni kazi ngumu kumpata kwa sababu nchi aliyotoka wachezaji wa aina yake huwa wanakwenda Ulaya, lakini kwa ushawishi na nguvu ya fedha ya Simba hatimaye tumemnasa, na kesho Jumanne itakuwa ni siku ya kumtambulisha.
Nani anasajili? Kwa sababu mmemtangaza mwalimu mpya, mwalimu ambaye yupo kwa hivi sasa na timu na ambaye amemaliza nayo msimu ni Suleiman Matola.
Usajili, tuna watu wetu ambao wanahusika na usajili, ambao wana jicho kubwa la mpira wa miguu. Ni watu ambao wakisema yule ni mchezaji mzuri, anakuwa kweli mchezaji mzuri. Hao kwa kushirikiana na kocha Zoran Maki. Kocha Zoran Maki baada ya kuingia naye kandarasi, tukamtumia majina ya wachezaji ambao sisi tunaona hawa wanaweza wakatufaa, na ukizingatia kocha anafahamu vyema soka la Afrika. Kwa hiyo akasema hawa sina wasiwasi naye, lakini naomba niongeze na mtu mwingine hapo ambaye atanisaidia kufanya kazi yangu. Na kocha ameshirikishwa na yeye vile vile ameongeza mtu wake kwenye usajili wa wachezaji ambao tayari tumeshakamilisha nao mipango.
Mnafanya usajili na kama ulivyoeleza mnashirikiana pia na mwalimu kwa kumtumia majina na yeye pia anathibitisha huyu anafaa ama hafai, lakini muda wa pre-season ni muda mfupi sana. Pengine mmewaza pre-season itaanza lini, lakini pia ni nchi gani? Kwa sababu katika siku za hivi karibuni tumeona Simba mkitoka nje ya nchi.
Kwa hali ilivyo Simba tunaweza tukapata pre-season isiyozidi wiki 4. Tayari hapo tuna wiki 2, lakini hilo halitutii mashaka, na kwa mantiki hiyo inatulazimu ndani ya wiki hii, leo ni Jumatatu, ndani ya wiki hii tunaenda kuanza pre-season, na pre-season yetu kuna asilimia zaidi ya 90 itakuwa ni hapa hapa katika bara la Afrika, kwa sababu sasa hivi Afrika karibia yote hali ya hewa inaendana. Kwa hiyo muda si mrefu tutaweka wazi ni wapi tunakwenda kwenye pre-season na lini tunaondoka, lakini uhakika ni kwamba wiki hii haitokwisha, tutakuwa tumeshaondoka kwa ajili ya pre-season.
Watu wanataka kufahamu wachezaji ambao wanaachwa ndani ya Simba. Tumeona wengine wameagwa katika michezo rasmi, lakini hatujajua wengine wataendelea kusalia ndani ya Simba ama kuna ambao tayari mmeshawapa mkono wa kwaheri.
Ukweli ni kwamba wapo wachezaji ambao tulipanga kuachana nao msimu huu, lakini changamoto kubwa inayotukuta ni kwamba wale ambao pengine tunawafikiria kuachana nao bado wana mikataba. Sasa kumwacha mchezaji mwenye mkataba ni kakipengele kidogo. Kuna fidia hapo lazima umlipe na nini, otherwise lazima mkae mzungumze kwa kina muone ni kwa namna gani mnafikia makubaliano. Of course tumeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wana mikataba, lakini tunahitaji kuachana nao.
Naam, lakini pia Ahmed amezungumzia wanaobeza usajili wa wachezaji Habibu Kyombo, Victor Akpara pamoja na Nasor Kapama.
Hofu wana Simba, nafahamu wapo ambao wameingia kwenye mkumbo wa masononeko.